Nzuri, hata wale wa mwanzo wamefanya presentation nzuri. Ni kwa vile nilikuwa nimepigiwa simu nje, nilikuwa busy. Yaani kama tunavyosema kwamba maafisa ugani tumekuwa tukionekana hatufanyi kazi. Unajua unapofanya kitu kidogo kina gani? Sasa kama afisa ugani, kitu kama kile unapokianzisha kwa wakulima, yaani unajenga jina na inafika mahali katika eneo unalofanya kazi, maafisa ugani wengine wanalalamika, labda wanasema hatuna vitendea kazi, basi tunaamua tu kupumzika bwana, si yaani hamna, siwezi kufanya kwa sababu, lakini angalau anzisha kitu kiendeleze kama hiki. Ufugaji wa sungura tunajua kabisa kwamba soko ni changamoto, lakini sisi watu wa extension tumejifunza kuna kitu kinaitwa persuasion, yaani kubadilisha mtazamo. Watu wengi tunaona sungura kama paka, umeona kama alivyosema mwenzangu, hata mimi mwenyewe naonaga hivyo, maziwa ya mbuzi. Lakini kwa mfano maziwa ya mbuzi, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kilisaidia sana watu kubadilisha mtazamo wa watu wa Mgeta, na wenyewe walikuwa hawanywi maziwa ya mbuzi, wanafuga kwa ajili ya watu wengine wanywe. Lakini sasa hivi ndio wazalishaji wakubwa wa mbuzi wa maziwa, wanauza nane nane, eti wanatuuzia tena na sisi watu wa SUA. Na habari tunanunua mbuzi tena wa maziwa kutoka Mgeta, wakati wenyewe walitoka SUA. Lakini hiyo ndio nzuri, tunapenda. Kwa hiyo na wewe kama afisa ugani umesha kitu, mimi naendelea kukutia moyo. Naendelea kukutia moyo, ni kazi nzuri sana. Unaenda kidogo kidogo, na kama Judith alivyosema, uzuri mmoja watu wa wizara, you know Judith, we have people from the Ministry of Agriculture here, they're here, representatives. We have Ministry of Livestock and Fisheries. And we are talking about rabbit. I think Ministry of Livestock, they are listening very carefully. PORH, they are here also. So I think this will be taken very, very seriously. But at the lower levels, the extension officers have advised them that they should capture such kind of idea. This is a very good creativity. Thank you very much.
Nataka niungane na waliotangulia kwanza kukupongeza Bwana Orestes kwa sababu umetoa jambo ambalo linaweza kutupeleka mbele. Mimi I have one issue to advise you on if really we need to share the experience in the field. Kwenye presentation you spoke about doing what we call a contract farming kwenye hili jambo. Sasa ukitrace twende kwenye challenges kule, mimi nilikuwa naangalia challenges ambazo umeziona zipo kwenye hii project. It really has to be addressed if really we are doing contract farming with farmers. Kwa sababu unapofanya contract farming maana yake unafanya hizo arrangements, the buying arrangements, the arrangement of maybe by the imports, kwenda kwenye breed solution, ndio vitu ambavyo kwenye contract farming have to be addressed ili kumsaidia yule producer a produce a product that matches the market kwa demand ya wewe ambayo inabidi uwe supplied with. Sasa kwa hizo challenge mimi nafikiri nenda ka improve that model if really is doing in high, tuone that contract how is it performing, mpaka hizo challenge bado zipo kwenye eneo hilo. Na ndio maana hata mtu mmoja wa AFAS alisema if really we are good in that contract farming arrangement, maana yake hata hiyo limitation to information will be addressed, kwa sababu tunaamini in a contract mode unakuwa na mahusiano ya karibu sana na wale ambao tunafanya nao kazi. In that way means even ile multiply information to other farmers kwa ajili ya wengine kuhamasisha itakuwa kubwa. Kwa hiyo kaone namna ya kuimprove hiyo ili hizo challenges zingine zote zitakuwa matched and solved with that mode of production. Thank you very much.
Fahamu. Bahati nzuri na mimi nafuga sungura. Sasa nilichokuwa naomba aanzishe hii utaratibu wa contract farming katika mkoa wetu wa Tabora, kwa sababu wafugaji wako, suala la soko ndo tatizo. Kwa hiyo maana kwamba wanakosa mahali pa kuuza, kwa hiyo ule uendelezaji wa ufugaji wa hao sungura unashindikana. Mimi binafsi hapa nafuga na nilikuwa nataka kuachana na hiki ufugaji huu kwa sababu soko silioni na sungura wanazaliana kwa wingi. Sasa kama upati soko, huwezi kuwa na shamba kubwa zaidi, halafu huwezi kuwala kila siku.
Na nyama yake ni nzuri, nimeshaionja, tunaitumia kwenye familia. Lakini kuombe nikukaribishe Tabora kuintroduce hii contract farming ili tuweze kufuga zaidi hawa sungura. Asante.
Kwenye ufugaji wa sungura, kwa upande wangu mimi nimeona ni fursa. Ni fursa, lakini pia kwa wagani wengine kwenye ishu ya ufugaji pamoja na soko, sisi kama wagani pia tunaweza tuka promote hichi kitu, kwa maana ya kwamba watu watakaokuwa wanafuga, sisi wenyewe pia tunaweza tukawa wateja kwa kuanzia kwenye yale maeneo yetu. Kwa mfano pale Bariadi, mimi na afisa ugani wangu mmoja pale anafuga, na katika watu ambao ni wanunuzi wakubwa au walaji wakubwa wa sungura, mimi ni mteja wake mkubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umevisema hapo, hasa vile vya kiafya na nini. Labda kwa mfano mimi hapa na wake watatu, lakini nikiangalia kwenye mambo ambayo ya kiafya uliozungumza hapa ndo naanza kupata jibu. Kumbe ule ulaji wa sungura kuna vitu ambavyo mimi nakuwa sivielewi, lakini naona kumbe ni vya ukweli kabisa. Kwa hiyo mimi kwa kweli brother, ni kupongeze sana katika hilo, na hata huko nitakapoenda kule nitaendelea kulihamasisha hili jambo, na hata mimi nitaanza kufuga. Labda kitu kimoja nataka kufahamu, labda sungura wanaweza wakasurvive kwenye mazingira gani, yani baridi baridi au nini, yani katika zile hali ambazo labda wanaweza wakasurvive. Hilo naomba uniongezee kama unalifahamu vizuri. Asante. Mimi naitwa Saidi Taso.
Nimevutiwa kama afisa ugani. Jambo moja tunataka kusema kwamba tafiti zako zimeonyesha namna gani, kwa maana ya local breed na hiyo breed, ili sasa niwe na nguvu ya kumshawishi mfugaji kutoka kwenye hiyo local na hii ya sasa, kwa maana ya uzito na vitu vingine vya kitaalamu ambavyo hapa naona hujaweza kuvieleza kwamba sasa huyu anakuwa kwa muda gani, atakuwa na uzito huu, na huyu wa kienyeji ana tendency ya kuwa hivi na hivi mpaka nafikia hapo kwenye market, ili sasa nione nashawishika kwenda kwenye hiyo commercial market.
Tumia soko kuuza Kenya, na wale wa Kenya walikuwa wanaleta mbegu hapa. Sasa ilifikia hatua kwamba wale wa Kenya walikuwa hawalipi kodi wakati wanaleta zile mbegu, kwa hiyo wakazuiwa, kwa wakawa wamezuiwa kuchukua mbegu, kuchukua sungura na kuleta sungura hapa. Kwa hiyo lile soko la wale watu likawa limekufa. Sisi, mimi nimegraduate 2018 BSc Applied Agriculture Extension. That's when I see this opportunity. Kwa baada ya kugraduate, I see the opportunity but I work on the challenges. Nikaangalia kwa nini hizi zilifeli. Walifeli kwa sababu wao walikuwa kama mkulima. Kwa mfano, mimi ninaingia mkataba na mkulima, nisiponunua mkulima hakuna sehemu atapeleka. Ndivyo wale walioleta zile kampuni hapa walivyokuwa wanafanya. Sasa sisi we are just playing throughout the value chain. Tuna process zile product. Sasa zile product zinahitajika. Hata hii nikileta mapocha kwa wadada ningewauzia wengi hapa. Lakini ukiachana na hiyo, ndio maana tumeweka, mheshimiwa wa Babati, tumeweka contract farming. Tumeweka contract farming kwa sababu gani? Uzalishe kwa viwango vya masoko, alafu mwisho wa siku bidhaa uuze kwenye kampuni. Kwa maana yake tunachofanya sisi tunafanya outgrower program. Wewe uko Babati au uko Manyara, lakini zile sungura zinakuwa kama sio zako, zinakuwa kama za Saore. Wewe kazi yako ni kutunza. Sasa tumeshaingia makubaliano, unatunza, unakuja unatuzia kwa bei ambayo tayari tumekubaliana. Sasa kuna swala la hao watu ambao tayari walishaanza, wana sungura tayari. Sungura kwa sio tatizo, wanazo. Tatizo ni soko. Sisi tuna masoko ya aina mbili. Kuna soko linaitwa contracted market na non-contracted market. Contracted market ni wale ambao tumewapa elimu, tumeanza nao, wale ni contracted market, wana bei zao. Kwa mfano sasa hivi bei ya kilo moja sungura live weight ni shilingi 20,000 kwa watu wa contracted lot producer. Ilianza 10,000 kwa mwaka 2019 na sasa hivi tunavyoongea ni kilo ni shilingi 20,000 sungura akiwa hai. Sasa hebu jiulize, kama nyama ya ng'ombe sasa hivi juzi imepanda 12,000, watu wameanza kulalamika, je, itakuwaje kwa sungura? Live weight na manyoya yake ni shilingi 20,000. Kwa nini tunamnunua hivyo? Kwa sababu sisi tukimnunua mzima mzima hakuna kitu tunaenda kupoteza. Kawaida dressing percentage ya sungura ni 50%. Kwa mimi nikimnunua sungura mwenye kilo 3, nikimchinja napata kilo 1.5. Kilo 1.5 nimekupa, kumbuka mimi nakupa shilingi 20,000 20,000 kwa kila kilo.
Maanake wewe sungura umeniuzia shilingi 60,000, lakini mimi napata kilo 1.5. Sikwambii kwenye soko langu nauza shilingi ngapi. Lakini kwenye non-contracted farmers, hawa watu ambao tayari wana sungura, sisi zile sungura tunanunua. Cha msingi iwe na kilo 3 na kuendelea, lakini ukiachana na kilo 3 na kuendelea, isiwe ni sungura ambaye tayari ana mavidonda, michubuko, kwa sababu tunahitaji ngozi pia. Kwa hiyo sungura hao katika afya bora, asiwe na vidonda. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa menji, asiwe na menji, lakini pia asiwe na matongotongo, kwa sababu yale matongotongo yanakuwa ni dalili ya Thelazia rhodesi, ile minyoo ya machoni. Kwa hiyo hatununua, lakini kama akiwa kwenye good condition nzuri, huwa tunanunua kilo 1 shilingi 5,000. Na akiwa na sungura 100 na kuendelea, ukipiga simu leo tunakwambia tutumie picha, ukitutumia picha kesho yake gari itakuwa kwako kuja kuchukua hii ya msamarizini. Kwa hiyo sasa ukiwa una chini ya sungura 100 unaruhusiwa kuleta ofisi zetu za Kilimanjaro na makao makuu. Unaruhusiwa kuleta pale, unatupigia simu tunakwambia njoo siku fulani utakuwa kuna malipo. Ukija unapimiwa, kuna sehemu tutakuaccommodate, utalala kwenye hoteli zetu, lakini tutakurudishia gharama ya wewe kuleta ofisini na tutakupa nauli ya kurudi na utapata pesa yako cash. Asanteni.
Okay, your phone number please.
Ehe, nitataja, lakini ukiingia YouTube channel ukasearch Saore TV YouTube channel utaona namna tunavyofanya kazi na kuna namba zetu za simu pale ambao ni 0766 676 837. Asanteni kwa kunisikiliza.